Lolote wewe.
We kaka, usinikosea adabu.
Leta tukague. Leta.
Usinikosea adabu.
Mtazamaji, kameramani usiogope. Hakuna wewe. Hemu. Mtazamaji angalia, hakuna, lazima tukague. Nani? Namuua ligani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga na moja kwa moja kumeshaanza kuchangamka, na kama unavyoshuhudia mtazamaji, nikiwa kama ofisa nimeshaweza kuwasili mtaa huu na wananchi wamechekelea kweli kweli, wamefurahika vizuri kabisa. Mimi kama afisa kuweza kuwasili, umeona dada huyo amesema na yeye atanunulia ubuyu wa 500 ili kusudi huu mdomo uweze kuchangamka. Na nikuibie tu siri mtazamaji, mtaa huu wananchi wamenipokea vizuri kabisa. Umeona bwana mkubwa huyo na amefurahishwa na mimi kuweza kuwasili hapa, na jambo ambalo ninaenda kulikagua leo ni kuhusiana na watu wanaowachinja watoto, wanakuwa wanawakata vidole watoto. Sasa mimi kama ofisa na siogopi lolote, mtu yeyote nikimuona macho mekundu na mnasa nampeleka polisi live, na siogopi lolote, najiamini, siogopi lolote. Na ukinisumbua na kuvunja mguu kwanza na kupeleka polisi ukiwa umevunjika mguu, siogopi lolote. Bwana mkubwa amemwona naye amefurahika vizuri kabisa. Unaona matukio kama hayo, na hapa leo tunatafuta wale washenzi ambao wanakuwa wanatutekea watoto, wanateka watoto na serikali inapinga kila siku. Sasa nikaona mimi kama ofisa siwezi kukaa kimya, lazima nizungumze, lazima niongee ili watu wajue ushenzi ambao unafanyika. Nikimwona mtu yote macho mekundu namkata kidole, namlatua vibao live, nampeleka polisi, siogopi lolote. Na hapa kushachangamka mtazamaji. Nimeambiwa kuna mshenzi ana pochi, yeye anaonekana kabisa ni mtu ambaye anajihusisha na vitendo vya kukata watu vidole, anateka watoto huku sioni. Umeona hata mama amefurahika, amebeba kuni anaenda kupika uji, anaenda kuniandalia kauji kidogo ili mwili uweze kukaa sawa sawa. Sasa moja kwa moja siogopi lolote. Ehe. Hawa bodaboda hawana shida. Sasa tunaanza kwenda abiria ambaye wamekaa hapa maeneo haya, lazima niwafanyie ukaguzi leo. Tunakagua kwenye pochi yako, tukiona kidole cha mtoto na kunasa na kupeleka polisi, kwa sababu kuna watu nimesikia wanakata vidole vya watoto, wanafanya ukatili. Sasa mimi kama afisa au ripota wa serikali siwezi kukaa kimya, na hili jambo lazima lifikishwe serikalini. Na mimi nimekuwa kama mfano, naendelea kuwafinya watu. Nikikuona macho yako mekundu, basi na kunasa na kulatua vibao live, na siogopi lolote. Kushachanga
Mbona umenyoa minywele kama chizi?
umeona kumechangamka mtazamaji, nimenyoaje?
Umenyoa minywele kama chizi.
Mtazamaji umemwona huyu bwana mkubwa? Bwana mkubwa wewe bwana mkubwa ndo konda hapa au nani?
Mimi ndo mpiga debe maarufu.
Haya, twende huku tukakague, twende. Mtazamaji umeona kumeanza kuchangamka. Tunaendelea kufanya msako mkali. Watu wanaofanya mambo ya hovyo hovyo, wanafanya vitu vya hovyo, wanateka watoto. Nikikuangalia macho yako mekundu na kukamata, unaenda polisi. Nikiona kazi zako hazieleweki eleweki. Abiria za saizi huko kwema, hakuna mtu mshenzi mshenzi. Ukaguzi. Unaona huko unapambana.
Sasa mbona napambana ndio napambana hapa.
Haya, pambana, wewe endelea kuingiza hela hapo.
Natafuta kama unavyotafuta mimi.
Huo pale umezaliwa nao au?
Wewe pale umezaliwa nao.
Upala.
Eh.
Huu upala mimi si afisa.
Afisa.
Bana mkubwa, mimi nataka unijibu swali moja. Kuna watu sasa hivi wanateka watoto, wanawachinja watoto. Hili jambo unalionaje?
Ah, hilo liko chini ya uwezo wangu.
Chini ya uwezo wako.
Eh, siwezi kulizungumzia.
Sasa mimi nimejitolea kwa ajili ya kufanya msako watu wanaokuwa wanafanya vitendo hivyo. Nikimkuta mtu yote macho mekundu na mkamata, anaenda polisi. Hata kama mwanamke ana pochi haieleweki eleweki na inasa pochi, nampeleka polisi akahojiwe. Unazungumziaje?
Basi inshallah Mungu akujalie kwa uwezo wako kupambana.
Nikipigwa utakuja kunisaidia?
Utatetewa na wananchi, utatetewa.
Nitatetewa.
Eh.
Mimi mtazamaji, umeona mwananchi huyo amefurahika, amesema niendelee, na nikimkuta mtu yote anakiashiria chochote nimfanyaje?
Bwana, kumhukumu itakuwa wewe itakiwa umfikishe kwenye vyombo vya sheria.
Kabla ya kufika huko anavunjwa kwanza kidole. Mtazamaji angalia hapa hapa, nikimuona mtu yote aeleweki eleweki, basi anaenda kuvunjwa kidole. Baada ya hapo anapelekwa polisi. Siogopi lolote, hata kama mtu hata kama mtu umesimama sasa hizi.
Salama.
Sawa. Umeona mtu yoyote kama ueleweki, unaonekana unafanya biashara za ovyo ovyo na kunasa na kulatua vibao. Hauwezekani watu wafanye vitendo vya ajabu, si tuwaangalie. Watu wanafanya vitendo vya ajabu, wanafanya vitendo vya hovyo. Kwa nini tuangalie? Mimi kama ripota nimesimama na mtu yoyote nikimkuta anafanya vitendo vya namna hiyo, namlanda vibao live na siogopi lolote. Siogopi lolote. Na kama unavyoweza kushuhudia dada nani? Mzima.
Mzima, habari ya kazi?
Safi.
Niambie kakangu.
Mtazamaji, umeona tuko na mwananchi huyo, na nimesema hivi leo tunakagua wananchi ambao wenye macho mekundu. Nikikuona macho mekundu wewe inaonekana unavuta sigara. Unaona dada naye kidogo ana macho mekundu. Sasa kama ana macho mekundu, nikiona vipi naanza naye hata huyu huyu namkata kidole kwanza, afu nampeleka polisi akatoe maelezo kwa nini macho yake yamekuwa mekundu au anafanya biashara zisizokuwa za halali zinazokatazwa na serikali yetu. Mimi kama afisa, mimi kama ripota wa serikali naanza kuonyesha mfano vijana namna gani wawe. Kwa nini wafanye ukatili na niwaangalie? Dada, kuna ukatili unaendelea sasa hivi. Watoto wanapotea, watoto wanabakwa, watoto wanafanyiwa ukatili kila aina. Na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kila siku anaongea watu waache kufanya ukatili, lakini ukatili unafanywa na sisi wenyewe raia. Wewe kama mwananchi unazungumziaje hilo?
Ni kweli kakaangu, swala kama hilo linatuumiza sisi karibia raia wote. Yaani hakuna mtu ambaye atasema haumizwi. Swala kama hilo halipendezi na linatuuma sana, hasa sisi wanawake ambao tunawabeba wale watoto miezi 9 tumboni. Linatuuma sana. Kwa hiyo ikiwa kama serikali mmeamua hivyo, ni bora serikali mkapambana, mkajua ya matukio yanatokea wapi, na ipo siku Mwenyezi Mungu labda atajalia hao wahalifu watapatikana. Kiukweli kakaangu, mimi niko pamoja na wewe.
Mtazamaji, umeona mwananchi huyo ametoa maoni, ameeleza vizuri kwamba na yeye anaunga mkono jitihada ambazo zinafanywa na serikali kuzuia, lakini nikiwa kama afisa na siogopi lolote, hata yeye mwenyewe anaweza akawa anaongea hivyo, kumbe yeye mwenyewe mhalifu vile vile. Kwa hiyo mimi siogopi, na kama ikiwezekana, usiondoke dada, usiondoke. Kama ikiwezekana naweza nikaanza hata kumnasa yeye, baada ya hapo nikampeleka kwenye vyombo vya sheria.
Na samahani na haraka kidogo.
Subiri, anataka kukimbia, anataka kukimbia. Mbona unataka kukimbia? Una shida gani?
Na shida gani? Wewe umenikuta mimi hapa na safari zangu. Wewe umenikuta mimi nasubiri daladala na safari zangu.
Mbona kama unataka kukimbia baada ya kuhojiwa kidogo unataka kukimbia? Una wasiwasi. Umeona anatetemeka.
Nimetoa mchango wangu kwamba hata mimi kama mzazi inaniuma, na mimi pia ni mzazi. Sasa mbona kama unanishuku, yani kama labda sijakuelewa.
Anatetemeka, anatetemeka. Bila shaka anaweza akawa labda anajua jua haya mambo. Sasa wewe kuanzia sasa hivi inabidi sasa niweze kukunja shati vizuri, kwa sababu mtazamaji, ninayo shughuli kubwa ya kuwafikisha watu kama hawa. Umeona pilika pilika zinaendelea. Dada, tunakagua. Wewe inabidi
We kaka, naomba usinipotezee muda.
Hakuna, umeona ameanza kusema nisimpotezee muda.
Naomba usinipotezee muda.
Huyu hakuna, wewe uendi pahala. Wewe sogea huku, sogea huku. Subiri mtazamaji, wewe dada sasa hivi inabidi uende huko tuongozane twende polisi kwa sababu ya upelelezi.
Polisi, tuongozane polisi kwa lipi? Yaani kwa lipi mpaka tuongozane mimi na
Au kaeleze vizuri kwa nini una macho mekundu? Unafanya kazi gani? Una macho mekundu kwa nini unafanya kazi gani? Unaona macho mekundu?
kwa hiyo hapa umekaa, umepita hapa unashika wote wenye macho mekundu au umeniona mimi tu?
Tunaanza na wewe, hao wengine watatupata polisi. Wewe tunaanza na wewe. Mama Samia anapiga kelele kila siku kuhusu ukatili na watu wanaiba, wanawakata watoto, wanawachinja watoto, viungo vyao wanaweza wanavihifadhi kama humo. Mtazamaji, nikuibie siri, unaweza ukamwona mama kama huyu, kumbe wanatumika kwenye biashara zisizo halali, wanafanyika kwenye biashara za hovyo. Sasa mfano unaenda kuanza dada moja kwa moja, inabidi twende kituoni. Hakuna aondoki wewe uondoki hapa.
Kaka, kwanza unajua unanikosea.
Haya.
Unajua kama unanikosea?
Kwanza inabidi tuanze kukagua pochi yako.
Yaani mimi mwenyewe ni mzazi ambaye naumia na hayo matukio. Inakuwaje tena wewe nishuku mimi kwamba naweza
Sawa, inabidi nikague pochi yako hiyo.
kaka, naomba tuheshimiane.
Hakuna, lazima nikague pochi yako. Na hiyo pochi mbona pochi imetuna kama hivyo, umebeba nini?
Kwa hiyo ina maana pochi zote hapa umekagua au umeona ya kwangu tu?
Naanza na kwako.
Kaka, naomba tuheshimiane.
Kwa nini pochi imetuna, umeweka nini?
Naomba tuheshimiane.
Mtazamaji, tunaanza kukagua, ukaguzi mkali una.
Naomba tuheshimiane kaka.
Siogopi lolote, siogopi. We ndi mbali. Ukaguzi wa pochi umeanza, ukaguzi wa pochi umeanza.
Kaka, naomba tuheshimiane tafadhali.
Hakuna. Angalia sasa ukaguzi unaanza. Siogopi, siogopi lolote.
Kama wewe umenishuku mimi, sawa? Wewe si una wasiwasi na mimi?
Serikali si ipo? Kwa hiyo wewe ni serikali unaikuja kunikamata mimi au unanishukumia wewe ni serikali?
Mimi msaidizi wa serikali, wewe inabidi uende polisi. Mimi msaidizi.
Haya, una kitambulisho gani cha kujua kama wewe serikali?
Serikali sina.
Una uthibitisho gani ameenda kujua kama wewe ni serikali?
Kitambulisho nimekiacha nyumbani.
Unakiachaje wewe uko kazini?
Nimekiacha.
Wewe uko kazini kushika watu.
Pochi yako imetuna, ngoja tunakagua.
Wewe upo kazini kushika.
Ngoja tunakagua pochi mtazamaji.
Wewe upo kazini. Kaka tafadhali kaka.
Tunakagua pochi. Tunakagua pochi.
Wewe upo kazini kushika wahalifu sawa? Na unaachaje kitambulisho nyumbani unapita kushika raia?
Hii pochi. Hii pochi lazima ikaguliwe, lete huku tu.
Wewe kaka shika adabu yako.
Hii lazima
Kaka shika adabu yako. Umenisikia?
siogopi lolote mtazamaji.
Tena tafadhali umenisikia kaka? Naomba tuheshimiane.
Hakuna lolote, siogopi lolote wewe.
Mimi mwenyewe wewe kaka usinikosea adabu, umenisikia?
Leta tukague, leta.
Wewe usinikosea adabu.
Mtazamaji, kameramani usiogope.
Umenisikia? Umenisikia?
Kamera, wewe kwani pochi imetuna?
Kaka usinikosea adabu. Mimi mwenyewe ni mzazi naumia na matukio yanayoendelea Tanzania, umenisikia?
Kwani pochi? Hakuna wewe, hemu. Mtazamaji angalia, hakuna, lazima tukague.
Kaka unanisikia?
Nani? Nani kameramani?
Vipi mzee?
Yule mama kwanza umemtokaje yule?
Ah, nimeongea tu vizuri kanielewa.
Nakuelewa?
Kanielewa. Lakini kwa shaka silika kulalaleki. Ungeendelea kukaa pale yule. Ah, kula ningekuitia hata kelele ya mwizi.
Sasa
Yule.
Amenipiga lakini yule ni mbwa kama mbwa wengine na siogopi lolote. Yule ni kenge kama kenge wengine na ni mshenzi kama washenzi wengine na siogopi lolote. Nimetokea huu mtaa na bado ukaguzi utaendelea vile vile na siogopi lolote na kushachangamka. Yule ni mbwa amenipiga mimi, unaona amekata hadi hiki, lakini bado siogopi. Yule ni kenge kama kenge wengine, siogopi kwa lolote. Jamani, hapa kushachangamka.
Nzuri eh?